Rafiki yangu mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ikiwa ni asubuhi nyingine nzuri, asubuhi ya baraka, siku ya Alhamisi, ni katika juma hili takatifu, inaitwa siku ya Alhamisi ya Amri, Yesu Kristo alipoweka chakula cha Bwana kama sehemu ya kanisa lake kumkumbuka. Basi tunakukaribisha katika ibada hii ya asubuhi na nikupongeze sana kwa kusubscribe YouTube channel yetu Madhabahu ya Faraja, na nikuombe unisaidie kuambia wengine na kuwashirikisha wengine kwa habari ya madhabahu hii. Tutasikia ujumbe wa neno la Mungu bila ukakasi, lakini tutafanya maombi na maombi haya yatakuwa ni kwa ajili yetu sisi sote bila kuangalia dhehebu, bila kuangalia dini, na kikubwa Mungu atatutendea mema na kutubariki sana. Asubuhi ya leo nimevutwa na Roho Mtakatifu tuimbe wimbo huu, na kama uliwahi kusikia, tafadhali unaweza kuimba pamoja na mimi na hata kutoa mawazo yako kwa comment katika YouTube yetu. Karibu tafadhali na tuimbe pamoja. Ibada hii inaanza kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme wote amen. Kumbuka Getsemani, asonga po Shetani, Mwokozi ukamwone ateswa vyo shambani, nao uchungu wewe aomba pokumbuka. Kumbuka barazani, ashtaki wapo Yesu, mtazame Bwana huko walipo hukumia, upate soni wewe mti wa Yesu kumbuka. Kumbuka na Golgota alipo kufa Bwana, upaji wa tambiko ameutoa yeye, kasema imekwisha, mti wa Yesu kumbuka. Kumbuka bustanini walipomzika Yesu, kukiwa bado giza, mfu amekwenda wapi? Amefufuka yeye, ufufuko kumbuka. Funika macho yako tuombe. Mungu mtakatifu, Baba wa milele, Mungu wa maagano yetu kupitia Yesu Kristo, uliyekuja na kusimika agano, agano ambalo linatuacha sisi mahuru kwa kukubali na kuamini ile kazi kubwa ambayo Yesu alikuja kuifanya pale msalabani. Na leo ni ile siku ambayo tunakumbuka akiteswa na uchungu wa mauti pale kwenye bustani ya Getsemane, alipokuwa na marafiki zake akiomba, na baadaye akarudi kwao na kuambia wamsaidie kubeba kwa maombi habari ya uchungu ule aliyosikia, japo marafiki zake walimwacha na kulala. Yesu Kristo Mwokozi, unisaidie mimi, msaidie na rafiki yangu huyu katika YouTube channel hii ya Madhabahu ya Faraja, kwamba kumwinulia marafiki wa kweli walio tayari kubebana naye katika kipindi cha kutindikiwa, katika kipindi cha kuishiwa nguvu, katika kipindi cha kuhitaji wengine watakaosimama naye. Baba, na kupitia tukio hili la Yesu na baada ya maombi pale Getsemane alipoenda na kuadhimisha adhimisho kuu ambalo ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako, tunaposhiriki mwili na damu ya Yesu Kristo, akisema kwa mkate huu kumbuka mwili wangu ulioumizwa na kuteswa. Lakini tunapoona divai tukumbuke damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu. Asante kwa ajili ya adhimisho hili kuu. Na Yesu Kristo katika Alhamisi kuu ya kuwekwa chakula cha Bwana, ukanibariki mimi, ukambariki na rafiki yangu huyu, bariki familia hizi, baba, mama, watoto, bariki utumishi wetu. Nikijua ni muda wa asubuhi, wengine wako kazini na wengine wanaenda kazini na kwenye biashara, lakini baadaye jioni tutakutana katika makanisa mbalimbali kwa ajili ya kushiriki mwili na damu ya Bwana, kuimarisha agano lile la milele ambalo Yesu lilifanya. Basi ukatubariki na uwe kwetu Pasaka wetu 2026, uwe mwaka wa kuinuliwa na kutendewa mema. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kwa ajili ya sisi kukaa salama. Sikia kuomba kwetu, e Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama una imani sema amen. Ninaleta ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Waebrania mlango wa 9. Waebrania mlango wa 9, uniruhusu nisome mstari kuanzia mstari wa 16 mpaka mstari wa 22. Kitabu cha Waebrania mlango wa 9 mstari wa 16 mpaka 22. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana. Sema amen. Neno la Mungu lasema, maana agano la urithi lilipo lazima iwepo mauti yake alilifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyefanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanza pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuriwa sheria, aliitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ndiyo damu ya agano lililoamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu hiyo hiyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Sema pamoja nami, pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mimi na wewe tumetangaziwa ondoleo la dhambi. Ndugu msikilizaji, rafiki yangu unayefuatilia channel hii ya YouTube Madhabahu ya Faraja, tumetangaziwa ondoleo la dhambi kwa njia ya damu ya Yesu Kristo pale msalabani, na tumewekwa mahuru kwa sababu ya kuamini ile kazi kubwa iliyofanywa na Yesu pale msalabani. Ndugu yangu mpendwa, leo tunaadhimisha Alhamisi ya kuwekwa chakula cha Bwana. Ninamsihi Mungu na kukukumbusha kwamba kila itwapo leo, Kila mchungaji wako, kila usharika ama pale unapoabudu, watumishi wa Bwana wanapokutangazia ni wakati wa kushiriki mwili na damu ya Bwana, jitahidi uende ushiriki, kwa sababu ni adhimisho kuu ambalo linatukumbusha kwamba kipindi kile vitu vyote vilisafishwa kwa damu ya mafahali na kondoo wasio na ila. Hata mahali pa kuabudia paliwekwa wakfu kwa kunyunyizwa damu. Hata pale Misri ile roho ya mauti ilipita, ilipasi over kwenye nyumba za Waebrania kwa sababu ya ile damu iliyonyunyizwa katika malango. Na leo hii mimi na wewe tunakaa salama kwa sababu ya ile damu, na si damu ya mafahali wala sio damu ya kondoo wala sio damu ya madume ya ng'ombe, lakini ni damu ya Yesu Kristo, damu ambayo ilimwagika pale msalabani kwa ajili yetu. Tazama, katika Torati karibia vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Leo hii mimi na wewe tunapata ondoleo la dhambi kwa sababu ya ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Ninakuita na kukuomba ndugu yangu mpendwa, amini mchakato wa Yesu kutukomboa pale msalabani alipokubali kumwaga damu yake ya thamani ili mimi na wewe tuweze kutakaswa, na kupitia kutakaswa tutajiunga na kundi kubwa la watu waliosema ndio kwa Yesu. Ni kupitia damu ya Yesu unapata kibali cha kuitwa mwana. Ni kupitia damu ya Yesu unapata kujiunga na lile kundi kubwa la wale waliofua mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo. Ninakuomba na kukutamkia baraka kwamba Alhamisi kuu ya kuwekwa chakula cha Bwana ikalete impact, ikalete nguvu itakayokufanya wewe kusonga na kuinuka zaidi, na kupitia damu ya Yesu Kristo ukahesabiwe pamoja na sisi tuliokubali kusema ndio kwa Yesu, na kwamba kwa ule muujiza wa Yesu kufa pale msalabani, wewe na mimi tunahesabiwa mahuru. Uhesabiwe mahuru leo, uteulewe mahali ambapo adui amekufunga na kukuweka kizuizi, na kwa kupigwa kwake Yesu wewe unapona. Sema, kwa kupigwa kwake Yesu mimi napona. Pokea uzima, pokea kufunguliwa, pokea kuwekwa huru, pokea kuhesabiwa mwana wa Mungu kupitia ile damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Jiunge na watu mamilioni duniani leo waliosema ndio kwa kazi ya msalaba, na kupitia ile damu ya Yesu Kristo mimi na wewe tunahesabiwa wana. Mungu akubariki, Mungu akutendee mema. Funika macho yako nao tunapoenda kuomba pamoja. Ni maombi yangu kwamba ukaiendee Pasaka njema, Pasaka ya baraka nyingi, na Mungu wa faraja nyingi aliyemleta Yesu Kristo mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano, akatupa damu ya agano ya kuhesabiwa katika madhabahu, kwamba na sisi tunawekwa huru. Ukawekwe huru na mimi niwekwe huru. Pasaka hii 2026 ikakufanye wewe kung'aa zaidi kinyume cha mabaya yote, katika jina la Yesu. Funika macho yako tuombe. Baba mwema, asante kwa ajili ya kazi kubwa ya msalaba. Asante kwa kukubali kupokea mateso na mahangaiko mengi ili sisi tuhesabiwe haki kupitia ile damu iliyomwagika pale msalabani. Ninamleta baba huyu mikononi mwako, ninamleta mama huyu mikononi mwako, ninamleta kijana huyu wa kiume na wa kike mikononi mwako, na kama kwa sababu yoyote ndani yake kuna kifungo chochote, kuna ugonjwa wowote, kuna laana yoyote, kupitia damu ya agano la milele iliyomwagika pale msalabani, hiyo damu ikaondoe vifungo, hiyo damu ikaondoe makunyanzi yote ya dhambi katika maisha yake, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante kusikia kuomba kwetu, na mtoto wa Mungu anatangaziwa kuwekwa huru na kufunguliwa, na ikawe Pasaka njema katika jina la Yesu Kristo. Sikia kuomba kwetu, amen. Pokea baraka na Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Mungu akuinulie uso wake akupe amani, kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Ikawe Pasaka njema kwako 2026 katika jina la Yesu. See you shining in Jesus name. Waliobarikiwa na Bwana waseme amen.